Bwana, bila wewe sitaweza. Nisaidie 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 Bwana.
Yeah, alright guys, mambo vipi?
Sitaweza.
Umesikia Sam Andash mwenyewe akigonga ngoma yake inaitwaje?
Nisaidie Bwana, bila wewe sitaweza.
Nisaidie Bwana. Utaka kuipata pale, ingia pale kwa YouTube utampata kama Sam Andash.
Sio kwa neema yako.
Facebook utampata kama Sam Andande. TikTok of course, umesikia akisemaje? Anajulikana kama Sam Andande. Au vipi? And of course kufika pale kwenye YouTube yake, kumbuka kusubscribe kwa channel yake, kucomment pale chini.
Sitaweza kuifanya sipo wewe Bwana.
Anaongojea comment yako pale chini. Oh, kwenye YouTube na kwenye Facebook mpate kama Sam Andande. Of course on Mitty TV, and this is your number one online TV. And of course leo tunaye msanii. This is a gospel artist from western part of Kenya.
Nisaidie Bwana,
Anajulikana kama Sam Andash na ngoma yake inasema ni Nisaidie Bwana.
nisaidie.
Au vipi? Tegea usikize ametoka wapi, mzaliwa wapi huyo, mbona akaamua kuimba gospel na wengine wanaimba secular kule nje, au vipi? Yeah, tegea sahi tunaye hapa msanii amazing and biggest artist gospel, anaimba zile ngoma zinakuweka karibu na Mwenyezi Mungu yani, au vipi?
Nakutana nao lini?
And of course Sam Andash, karibu sana.
Peke. Asante sana. Nashukuru Mungu kwa mahali hapa na nashukuru Mungu pia kwa siku ya leo kwa kukutana nawe pia.
Yeah.
Mwanzo si rahisi kufika siku ya leo sababu kuna wale ambao watamani ama wanatamani kufika siku ya leo ama kuiona siku ya leo, lakini haijakuwa rahisi kwao.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay, asante. So Sam Andash, we Sam Andash ni jina ametoka wapi? Ama Sam Andash ni nani?
Sam Andash ni mwanadamu wa kawaida kama wanadamu wengine.
Yeah.
Yes.
So ningependa kujua Sam Andash ni jina imetoka wapi? Sam Andash ni jina la utani ama ni jina ambayo ni yani original jina ulipewa na wazazi?
Sam Andash ni jina la uimbaji ambalo ni kama jina langu sababu mimi mwenyewe najulikana kama Samson Andande.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa ufupi naitwa Sam. Andash ni baba anaitwa Andande.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa ufupi nikajipa kama Andash. Na si eti majina nimeanza kuitumikia saizi. Ni majina ambayo nilianza kuyatumikia tangu mwanzo nikiwa shuleni.
Ukiwa shule.
Yes, na sikujua kama nitakuja kuyatumikia wakati kama huu, lakini ni hivyo, bado nashukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni jina ambalo limeweza kunitambulisha ama kuweza kutambulika kule nje.
再见。
Na watu wengi
Yeah.
wanaweza kunijua ama kunitambua kupitia kwa ile jina.
Okay. Yeah, ina shida ndakata hapo. Anyway, uimbaji wa gospel ni kipaji ambacho umezaliwa nacho ama ni ile tu ulisikia mwenzako akiimba gospel ama ni nini?
Kuimba,
Yeah.
wacha tuseme huwezi fanya kitu kwa sababu mtu fulani anafanya.
Yeah.
Unafanya kitu ama uimbaji unafanya ni kwa sababu ya ile umeitikia mwito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na si kufanya kwa sababu nani anafanya.
Yeah. Yeah.
Huwezi ukajua
Yeah.
yule mtu unajiiga kutoka kwake alianza vipi ama alifikia wapi ndio akaanza kufanya kile kitu ambacho wewe unajiiga kwake.
Yeah. Yeah.
Yes. So unafanya kitu kulingana vile una uwezo wa kufanya ile kitu.
Okay. Yeah.
Na uimbaji si kile kitu ambacho unaweza jieka ati oh, nani anaimba pia mimi nikaimbe. Utapata mwisho umeanza vizuri lakini mwisho utashindwa.
Okay.
Yeah.
So unasema mwanzo unaanza vizuri lakini pale mwisho unapata kuwa yani sio kitu, ni sio chako yani. Yani kama umekopi yani mtu umeona. Anyway, ukiwa kwa uimbaji kuna lengo fulani wewe unalenga.
Kwa uimbaji wangu utanifanikisha ama utanifikisha lengo fulani ama level fulani yani, umeona? So katika uimbaji wako malengo yako ni gani?
Kitu cha kwanza, wale wasanii ama waimbaji wenye wako kule nje, inatakana wakawa wakijua kwamba haswa hawa waimbaji wa Injili, ukiwa umejitolea kuimba nyimbo za Injili, usifikirie kwamba ama usiweke tamaa ya pesa mbele, maana gospel ama neno haliuzwi. Ukiwa umeweka tamaa ya pesa mbele, hakuna mahali utaenda, na itakuwa ni kama wewe uko kwa kuimba ni kwa sababu ya pesa. Na ukiwa umezaliwa na kipaji cha kuimba ama azini tunaimba kama kuleta watu kutoka kwa ulimwengu wa kidunia tuwalete katika ulimwengu wa kiroho, waweze kumtambua Mungu ni nani, sababu kazi ya Mungu ina wafanyikazi wengi sana, ama tuseme ina watumishi wengi sana.
Ukiwa kiroho.
Unaweza kuwa wewe ni mhubiri, unaweza kuwa wewe unaimba ya vitu mob sana, na unakuwa sasa unatoa wale watu pande hii unawaleta pande hii ili waweze kumjua Mungu ni nani.
Wewe ni mwimbaji, wewe unafanya nini?
Lakini ukitaka kujulikana kwa sababu ama unataka ukiwa na tamaa ya pesa, labda hizi vijana vile hizi nyimbo za vijana vile wanafanya, wewe utakuwa unataka kujulikana ama unataka pesa. Lakini ukiwa katika industry ya muziki ya gospel, sahau na maneno hiyo, sababu ni kama unauza neno, yeah, na neno haliuzwi.
Maneno ya pesa. Okay, so nimeona lengo lako. So lengo lako ni sema spread the gospel, si ndio?
Yeah.
Yeah, spread the gospel. Okay, so umesema kuimbaji ni passion, si ndio?
Yes.
Ni passion, kitu ambacho umesaliwa nacho, si ndio? Yeah, so hii swali linakuja ni wakati unaandika wimbo wako, ni kitu una imagine ama ni kitu ni imagination, yani unajaribu kuimagine hii itatendeka hivi, hii itakuwa hivi, hii itakuwa ama iko hivi, ama ni kitu ambacho usiku unapata neno la Mungu limekuja, neno na unaamua kuchora ama kuandika chini. Umeona? So nakuuliza, is it imagination ama ni kitu unakaa chini unaandika?
Kuna vile nyimbo zingine zinakuja automatic. Unaweza kuwa umelala, unaweza kuwa unatembea, zenyewe zinakuja tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct.
Yeah. Oh.
Na kuna zile ambazo zinakuja ni mafunzo kwa watu.
Direct. Yeah.
Unaelewa? Unapata labda changamoto zile ambazo ulikuwa unapitia wakati wa maisha yako.
Yeah.
Unapata ukitoa ule wimbo, kuna mtu mwingine kule nje anajaribu kufanya nini?
Yeah.
Anapitia changamoto kama zako.
Yeah.
Unapata unamtuliza kimawazo, kimafikira, unapata anataka kujitoa uhai. Lakini anaposikiza wimbo wako unamtuliza, sababu labda alipitia maneno kama yako.
Yeah. Yeah.
Anafika mahali akisikiza wimbo wako inabidi anarudisha.
Yeah. Yeah, kwa saizi umejua kuna mambo mengi sana. So saizi kwa mfano kama unatunga wimbo wa saizi ni siasa, si ndio? So unaandika kuhusu siasa, siasa yani umeona.
Yes.
So unaenda na venye dunia inataka. Lakini unafaa ujue gospel huwa haimbi venye dunia inataka, venye dunia inafanya nini?
Nataka.
Inataka hapana. Ni ile wito ambao umeitwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa nenda uimbe huu wimbo fulani, utafanya nini? Utachange mtu maisha ya mtu mahali, utafanya nini? Unaona? Anyway, apart from that, si ndio? Kuna ile swali napenda kuuliza sana. Where do you draw your inspiration? Yani, nani huwa anakupea morale yani? Siku moja nitakuwa kama msanii, nitakuwa kama msanii fulani, nitaimba, yani nitafika hiyo level fulani, umeona? Umeona? Kuna ile kitu huwa inakupush yani ndani mwako, unasema kuwa nimeona msanii fulani nitakuwa kama yeye. Ama nimeona msanii fulani naiga mfano wake. Umeona? Kuna wasanii wa gospel wengi sana. Lakini inategemea na wewe mwenyewe ni nani ambao unapenda na unaiga mfano naye. Umeona? So kwa wasanii wa Kenya ama wale kule nje. Umeona? Nani wanakupea ile inspiration yani unasema this one. Umeona? Kwa wasanii wa Kenya wanataja wowote yule maybe wa nje wapi.
Okay.
Yeah.
Mwanzo Nimesema pale mwanzo kwamba gospel
Mm.
si kitu cha kuiga na maneno si kitu ya kuiga, ni kitu ya kufanya nini, ni mwito.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi nafanya kazi kama Sam Andash mwenyewe.
Yeah.
Mimi sifanyi kazi ama nafanya kazi ya huduma ya kuimba kama mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Sababu si mwanadamu aliyeniweka dunia hii.
Yeah.
Mimi niliumbwa na Mwenyezi Mungu na naabudu Mwenyezi Mungu na najua kwamba ninafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na najua kwamba sina mwaniaji mwingine ama sina competitor mwingine kama si kutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. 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 Okay, so unabaki tu kwa wito wa Mwenyezi Mungu. Mungu amekuita, sio uige mfano wa
Ya, nafanya kazi. Yes, nimekuambia hapo mbele, pale nyuma, sijui yule mtu ambaye wale, kuna wengine ambao wanajua wanasema kwamba nani ako juu sana kwa upande wa uimbaji, oh, huyu anaimba vizuri, lakini mi najiamini kama mimi mwenyewe naweza, sababu nimekwambia huwezi jua huyu mtu alipitia changamoto gani, na huwezi ukajua huyu mtu anaimba kwa lengo gani.
yeah. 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 Kama mpitia
Na kuna wale ambao wamekuja kuimba kwa sababu ya biashara, kuna wale ambao wanatumikia Freemason.
yeah. Yeah.
Hata siku hizi gospel
Yeah.
再见。
Yeah.
waimbaji wengi siku hizi
Yeah. Okay, nasema waimbaji wengi wanafanya nini?
waimbaji wengi siku hizi wako chini ya dunia.
Yeah.
Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa kujulikana, kuna wale ambao wanafanyia shetani kazi.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Unaweza pata mtu anafanya kazi mzuri ya Mungu, anahubiri kupitia kwa Biblia, anahubiri ama anafanya kazi azini, unapata anatoa mapepo, anahubiri vizuri sana, mtu anapona ama watu wanapona.
Yeah.
Lakini ukiangalia miujiza ambayo anafanya unapata ni sawa, Biblia ambayo anasoma ni sawa, lakini kulingana na ile mienendo anafanya, ukiwa makini sana kumfuatilia pole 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 pole, utajua kwamba huyu mtu sio mtu wa haki.
Yeah. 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 Oh, ni mtu anafuata ya dunia.
Na sasa wewe ukifuata mtu kama huyu utapata unapotea.
Yeah.
Utasema kwamba unataka kufanya collab na mtu fulani, na huyu mtu anakuja kupoteza baadaye, anakuweka katika ulimwengu wa kishetani.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Sawa, wewe ukiwa Mungu, ukiwa mtu wa kumtumikia Mungu na unajua ni kitu gani unafanya ama ni kitu gani unatafuta, mwamini Mungu peke yake.
Yeah. Okay, sawa, asante. Yaani,
Sababu message inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyimbo ambazo tunafanya, tunaimba, tunamwabudu Mungu peke yake.
Yeah.
Na nikisema kwamba nataka kufanya collab na wewe, inakuwa ni kuje nikutafutie wewe, nikulipe wewe, ni kama nakuabudu wewe, ambapo hiyo ni vigumu sana kwa mtu kama mimi.
Mm. Sana sana.
So heri nimlipe Mungu kupitia kwa nyimbo zangu ama kwa maombi yangu.
Yeah.
Lakini kama ni mwanadamu, kushindana na mwanadamu kwa sababu ya maneno ya ulimwengu, hiyo wasikilizaji wetu waweze kusahau ile kabisa. Sam hayuko tayari.
Yuko pale, Sam Andash yuko pale.
Yes.
Anyway, tukirudi kwa waimbaji wa Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana, nini ilifanya hadi ukaimba wimbo Nisaidie Bwana? Ama ni lengo gani ulikuwa nalo?
Aha. Nisaidie Bwana ni ngoma ambayo iliandikwa 2018 I think so, lakini
Yeah. Mm.
kulingana na pesa na kulingana na uwezo ambao nilikuwa ndani, ama sikuwa na uwezo wa kupata pesa na ama kuingia katika uimbaji ama kuingia katika ministry ama kuingia katika industry ya muziki, unapata ni nani atakupeleka kule ama ni nani atakushika mkono ili uweze kuingia kwenye studio ukaweze kurekodi.
Yeah. Mm.
Na unapata hizo ndio zilikuwa changamoto kubwa.
Yeah.
Na Nisaidie Bwana si wimbo ambaye nimeandikiwa na mtu, ni wimbo ambao mimi mwenyewe nilijiandikia kulingana na maneno ambayo nilikuwa napitia.
Mm. Yeah.
Hii inaongelea historia yangu, si historia ya mtu mwingine. Na wanasema kwamba ukitaka kujua huyu ni mwanamuziki lazima aweze kutoa historia yake kupitia wimbo kwanza, ndio uweze kujua huyu ni mtu wa aina gani.
Mm. Yeah.
Nisaidie Bwana imeweza kunisaidia hata kimaombi azini.
Bwana Yesu nisaidie Bwana, ni wewe kusaidia yani.
Mwenyezi Mungu akusaidie, sio?
Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia kwa zile changamoto.
Anasaidia pia yule anayesikiza, sio?
Yeah.
Yeah.
Hii ni wimbo ambayo nikisikiza ama niliandika kupitia kwa machungu ambayo nilikuwa napitia. Si rahisi kufika mahali ambapo nimefika sasa hivi.
Yeah.
Yeah, nisaidie Bwana. Acha niseme tu ni Mungu ananisaidia kufika hapa.
Kufika mahali umefika.
Yeah, ndio maana nilikuja nikakaa chini. Nitaweza kujulikana aje? Nilikuwa napitia shida. Kuna mtu kule nje anapitia maneno kama yangu.
Yeah. Okay. Sasa
Ndio nikaweza kuandika hiki kibao kinaitwa Nisaidie Bwana.
yeah, nisaidie. So maybe mtu akitaka kuipata anaweza ipata aje?
YouTube unajulikana kama Sam Andash.
Yeah.
Kwenye Facebook nitafute kama Sam Andande.
Yeah.
Social media zingine inajulikana kama Sam Andash.
Okay, so kuna siku nilikupigia simu nikasikia kama sikiza hii Sam Andash ni nisaidie bwana inaimba. Maybe uko nasikiza tu nipe ni usaidie muweke kwa social media at least mwenye anataka aweze kufanya nini, aweze kufuatilia na akaweze kuweka sikiza tu.
Sikiza tune tunayo.
Yeah.